Yes, na kama ambavyo ilivyo kawaida kwa Young Africans pindi ambapo linakuja swala la pre-season kwa misimu takriban mitatu hivi sasa hadi hapa ambapo nazungumza ni ya kwamba Young Africans imekuwa na utamaduni wa kuweka pre-season katika mji wa Dar es Salaam. Nazungumzia hapa maeneo ya Avic Town, kama ambavyo nilikujuza hapo awali ya kwamba tunapozungumzia Young Africans tunazungumzia kioo cha mpira wa miguu Tanzania, na baadhi ya wachezaji ambao of course wamekwisha sajiliwa tayari wapo wamejiunga na kambi. Namzungumzia Clatous Chota Chama, lakini pia Stephane Aziz Ki akiwa katika kikosi cha Young Africans. So far so good, na muona pia mchezaji wengine wengi ambao tayari wamekwisha jiunga na kambi, na nikujuze tu kama ambavyo nilikujuza hapo awali ya kwamba Young Africans imefanya pre-season yake, ameendelea kufanya pre-season yake na jiandaa na msimu ujao katika Avic Town Kigamboni hapa Dar es Salaam. Na ni vyuma vinapikwa kweli kweli, maandalizi ni mazuri kwa namna ambavyo wachezaji wanaonekana, na ni hali ya kawaida sana kuiona Young Africans ikiendelea kufanya maandalizi hayo katika mji wa Dar es Salaam, lakini pia ni msimu wa tatu hivi sasa Young Africans haisafiri na wala haiweki kambi sehemu yoyote ile, na hicho ndicho ambacho kinafanyika. Huyu ni Clatous Chota Chama akiwa na mwamba si mwingine, huyu ni Shekhan, moja kati ya nyota ambao of course pia wanatarajiwa kuja kufanya mazuri ndani ya kikosi cha Young Africans. Shekhan, mzee wa mashuti, mzee wa makombola, mmoja wa wachezaji pia ambao amebarikiwa uwezo mkubwa wa kushuti. Kipa ambaye amesajiliwa kutoka pale Singida Big Stars, Abubakar Kohemeni, raia kutokea Kenya, naye pia yuko katika kikosi cha Young Africans. Speaking about Yanga, tunazungumzia the future of Tanzanian football. Tukizungumzia kuhusu Young Africans, tunazungumzia kesho ya I mean, kesho njema ya mpira wa Tanzania, hususan katika timu ya taifa ya Tanzania. Yanga imekuwa na utamaduni wa kuenzi na kuheshimu wachezaji wao wazawa, kama ambavyo tunafahamu ndani ya kikosi hichi wapo wachezaji wengi tu ambao of course wanapata nafasi hususan katika backline ya Young Africans. Tunamuona takriban wachezaji wote ambao tupo katika eneo la katikati ya ulinzi ndani ya kikosi hiki tuna